Ujumbe ambao Bwana anataka uusikie siku hii ya leo unatoka kwenye kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 9, sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. 3. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala makofi kwa Yesu. Yesu akawaita wale thenashara kama alivyokuita wewe. Amekuita kutoka kwenye maisha ya dhambi. Amekuita kutoka dhambini. Amekuita kutoka katika dunia. Maandiko yanasema thenashara, Kiingereza inasema he called his disciples. Aliwaita akawafanya wafuasi. Akawalisha neno, halafu akawapa nguvu na mamlaka. Sema nguvu, mamlaka. Sema tena nguvu, mamlaka. Nguvu, mamlaka. Akawaambia, hii nguvu na mamlaka ninayowapa hamuhitaji kanzu mbili. Sema yes. Nimeipenda yes ile pale ni ya Roho Mtakatifu. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni haki ya kufanya maamuzi na kutoa maagizo. Hiyo ni mamlaka. Baba ametupa ufalme. Amewaita watu kutoka mavumbini. Anajua hawana pesa, hawana elimu, hawana chochote, hana nyumba, hana kiwanja, hana gari. Akasema hawa nawapa mamlaka, niwaketishe na wakuu, ili niwaaibishe wale wanaoketi kule juu. Mamlaka, uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kutoa maagizo. Baba amekupa ufalme. Akasema msiogope enyi kundi dogo, maana Baba wa mbinguni ameona vema kuwapa ninyi huo ufalme. Amekupa uwezo wa kufanya maamuzi. Na nguvu maana yake nini? Nguvu ni uwezo wa kufanya. Power is ability to act, ability to work, ability to perform. Power. Wana physics wanasema power is equal to energy over time. Power is related with time. Sure, eh? Come on. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Power ni uwezo, nguvu ni uwezo wa kufanya kitu. Na Bwana anapotaka ufanye kitu, anataka ufanye kwa wakati. Maana hawai wala hachelewi. Akisema fanya, that is the right time to do it. Baba amekuita kama walivyoitwa wale thenashara. Alafu anakupa nguvu, anakuambia hii nguvu huhitaji kanzu mbili wala huhitaji pesa. Hata kama hujapaki gari pale nje, power is available for you. Hata kama huna nyumba, huna pesa, huna akaunti pesa benki, power is available kwa sababu power belongs to God, is God's property, is heavenly property. Na Baba wa mbinguni ameamua kuigawa bure, akasema nitamwaga roho yangu kwa wote wenye mwili. Sema come on man. Sema come on Jesus. Makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Akaamua kuigawa kwa watu wasio na elimu bure. Hauhitaji kulipa ada ya shule kwenda kusomea jinsi ya kutumia hii nguvu. Amewaita, akaenda baharini akawaita wavuvi, akawakuta watoza ushuru akawaita, akawakuta mitaani akawaita, akawaita ili awape nguvu. Petro na Yohana wakiwa wanaingia kwenye mlango mzuri, wakamwona yule kiwete ameketi. Petro na Yohana wakamwambia, pesa. Sema pesa sina.
Wala dhahabu sina, bali nina kitu. Nina kitu. Nina kitu. Sema nina kitu. Rudia hilo neno, nataka ulisikie liingie rohoni. Sema nina kitu. Faith is the substance. Hallelujah. Sema nina kitu. Nina kitu ndani yangu. Nina kitu ndani yangu. Hicho kitu hakihitaji kanzu mbili. Kina uwezo wa kuleta kanzu. Kina uwezo wa kuleta pesa. Kina uwezo wa kumfanya samaki akatapika shekeli. Sema nina kitu ndani yangu, nimepewa na Bwana. Yesu amekilipia gharama pale msalabani, gharama ya mauti yake na gharama ya damu yake. Sema nina kitu. Makofi kwa Bwana Yesu.